Kilichotokea humu ndani kimenisikitisha sana, kimenisononesha sana na kimenivuruga kabisa akili yangu, kwa sababu wanafunzi 7,000 ambao walikuwa wanasoma kozi ya ualimu wa sayansi, ni kozi ambayo baada ya sisi kuona kwamba tuna upungufu wa walimu wa sayansi kwa muda mrefu, kozi ile ikaanzishwa maalumu ili tuweze kuwapata wale walimu wakatufundishia watoto wetu. Lakini cha kushangaza, zaidi ya miezi miwili iliyopita, serikali imeshindwa kabisa kuhakikisha kwamba wale watoto wanafundishwa na wale walimu ambao inasemekana wamegoma. Sasa kama walimu wamegoma, kinachosikitisha zaidi, watoto hawa kuanzia jana wamefanywa kama wakimbizi ndani ya nchi yao, na hata wakimbizi nadhani pia huondolewa kwa utaratibu. Watoto hawa hawana makosa. Watoto hawa wengine wanatoka Ngara, wengine Lindi, wengine Arusha, wengine Musoma. Ndani ya masaa 24 wanaambiwa wao wameondoka chuoni, wanapelekewa polisi, wanapelekewa mbwa, wanaambiwa waondoke. Mimi nimekutana nao, wengine nimewapa lifti, wana masanduku, wana mabegi, wanalia, hawana namna ya kufanya.
Kitendo kilichotokea takriban mwezi mmoja sasa, lakini hususan leo, ni kitendo ambacho hakipaswi kuungwa mkono na mzalendo yoyote yule ambaye kwa kweli anatambua umuhimu wa taifa hili kupata elimu, lakini umuhimu wa wanafunzi. Hawa ni watoto na asilimia kubwa ni chini ya miaka 16. Kitendo cha kuwapa masaa 24 kutoka kwenye eneo lao la shule haikuwa haki hata kidogo. Lakini kitendo kilichotokea bungeni leo hakiwezi kuwa sahihi, kwa sababu taarifa hizi tulitegemea sana busara ya spika ili iweze kufanya kazi na walau tupate muda wa kujadili, tuone namna ya kuwasaidia watoto hawa.